Karibu tena mtazamaji, tumekuuliza iwapo unaunga mkono hatua ya Jubilee kutaka marekebisho kwenye sheria za uchaguzi. Kufikia sasa 31% mnasema ndio, 66% mnasema la, 3% mnasema kwamba haiwahusu. Nisome kauli mbili. Mwingine anasema hapa, huo uamuzi umeonyesha dhahiri shahiri kuwa wanajubilee wanaweza kutumia bunge kudhalilisha wananchi wa kawaida, hatutakubali. Nicholas Pala ukiwa Ngong. Mwingine anasema mbunge wa Kimilili anatudanganya sisi kama wananchi. Na mwingine anasema kuwa anakuita Didmus Barasa arekebishe kauli yake, ndiye haelewi. Wakenya sisi tunaelewa na uongozi wao hatutakukubali kama ni uongozi wa kutapeli na utakoma. Huyu ni Ronald Mwadime akiwa Voi. Mwingine anasema huko ni kuua demokrasia. Huyu ni Anthony Kiveu. Mwingine anasema mimi kama mwananchi wa kawaida sikubaliani na hayo kwa sababu hatuhusishwi na sheria, ilhali nchi ni yetu wote. Wabunge wanafaa kujua kuwa waache kutumia wingi wao kutunyanyasa sisi kama Wakenya. 66% wamepinga yale ambayo yamefanyika na hasa marekebisho ambayo yamependekezwa. Ni marekebisho ambayo bado hayajajadiliwa, sio yataletwa baada ya bunge kurejea baada ya muda wa siku 10. Ni siku 10 ama ni siku ngapi? Tarehe 10 mwezi Oktoba ndio sasa mswada huu utajadiliwa, lakini leo sheria iliyopitishwa ni hiyo ya kupunguza muda hadi siku moja, na unaona 66% ya Wakenya wameghadhabika na hatua hiyo.
Tutarejea tarehe 10 mwezi Oktoba.
Hisia zako?
Unajua kuna, asante sana Zubeda na mheshimiwa hapo. Kuna kitu moja tunafaa kuelewa. Hii sheria kwa nini watu wanatengeneza? Kwa nini tunasema tutengeneze hii sheria? Saa hizi ukiuliza watu wengi wanasema siasa imekuwa mingi, there is a lot of heated debate. The crossfire of politics is very high. Unaangalia election hii tunaelekea ama uchaguzi wa presidential election umeleta mpaka kila mtu anaangalia pande yake. Ukiuliza wanasa anakwambia ana support ile kitu inasaidia NASA akuwe president. Ukiuliza Jubilee ana support ile kitu, anaangalia wa Jubilee akuwe president. This imekuwa mpaka sycophant of the country. Watu wameingilia kuwa watu makabila juu ya hii siasa. Na ile kitu nasema tufuate ile judgment ya court ya Justice Maraga. Maraga alisema vizuri, we need to have a fresh election with the laws within the Kenyan jurisdiction. Akusema na akasema vizuri sana, kama mtaleta election mbaya, we'll nullify it again. And again we are saying this, kama Jubilee election yao ilikuwa nullified, that was the win for Jubilee, it was nullified. They should be the first people to cry, our election was nullified and we need IEBC watengeneze kila kitu ikuwe sababu tukubali election.
Na bado katika hili swala la Wakenya ambao wameghadhabika na mambo ambayo yamewasilishwa katika bunge, na wewe binafsi pia umetaja kwamba ilivyo sasa ni kila upande unavutia kwake, kitu kikiwafaa kinavutia upande huo, na ndiposa wengi wanaona kwamba nafasi ya mwananchi ni kama imetoweka katika majengo ya bunge ambako kunastahili kutungwa sheria ambazo zinamfaa mwananchi. Sasa ni marekebisho ya sheria kufaa vyama vya siasa na watu fulani wa kisiasa. Je, suluhu itakuwa ni nini? Kwa sababu mambo yanavyoendelea, labda walio wengi ndio watasalia kupewa. Suluhu itakuwa ni vipi hasa kwa mwananchi?
Okay, ile kitu naweza sema mwananchi asikufe moyo. Hii imekuwa sababu ya hii presidential election. Hii election ya rais ndio imefanya hizi vitu kaanza kuwa nazo. Sisi wengine tuko kule ndani, si wa NASA na si wa Jubilee, bado tuna lobby ile haki ya mwananchi itendeke. Tunaangalia hawa leo wametuleta ile ya ukweli ama uongo. Kama unaleta uongo tutakwambia hapana, hata kama ni wa Jubilee unaleta ni uongo. Kama wewe na NASA umeleta ni ya uongo. Lakini ile kitu inatusumbua ni hii namba. Hii namba bado itasumbua, lakini mwananchi bado ako na haki. Somebody can record aende kotini, apinge hiyo mjadala. Also he can seek for votes to record it also to the parliament. Wananchi bado wako na haki, wananchi wasikufe moyo because tuko kule na bado tunang'ang'ana, tunapinga hii kitu kabisa. Hata kule ndani mikono ilikuwa imejaa hiyo mjadala wakati ilikuja, mikono ilikuwa imejaa, lakini sasa nikasikia muda haiko. Yeah.
Kwa hivyo sasa nafasi nyinyi kama wanajubilee ambao mko wengi katika majengo ya bunge, unasema wewe mwenyewe nikikunukuu ulisema walio wengi wapi? Je, ni ile inasemekana kuwa ni tamaa mlionayo ama mnatumia vibaya wingi wenu katika majengo ya bunge na kumsahau yule mwananchi aliyewatuma?
Wakati tunafanya majadiliano katika bunge, si lazima kwamba tunachukua msimamo ya vyama katika masuala mengine tofauti. Kuna masuala ambayo yana muhimu wa taifa na tunachukua misimamo ambayo ni tofauti. Na mimi nina uhakika ya kwamba hata kura vile ilivyopigwa leo kura, kuna wale wengine wa Jubilee hawakuwa labda wanataka, kuna wale wengine wa NASA walikuwa labda hawataki, wengine walikuwa wanataka, na ikasemekana kwamba wengi wale ambao walikuwa wanaunga mkono Wakashinda.
Na unakumbuka swala hili linaturejesha katika hali ilivyokuwa katika majengo ya bunge mwaka uliopita wakati wa kupitisha haya marekebisho ya sheria tena, sababu tunakumbuka kulikuwa na migawanyiko, NASA ikafika wakati hata wakaondoka katika majengo ya bunge, lakini Jubilee iliendelea kwa sababu walisema wao wana idadi kubwa ya watu. Hali kama hiyo ndio inaonekana kujirejelea tena katika haya marekebisho ya sheria, huoni hivyo?
Kile ambacho ninaweza kuambia Zubeda, si kwamba Jubilee walisema tunaendelea sisi ni wengi, kuna sheria. Ndio bunge ianze kuendesha shughuli zake, lazima ukuwe na wabunge 50.
Lakini walio bungeni ni kina nani?
Wakikuwepo 50, wakifika 50, basi shughuli za bunge zinaendelea. Ushafahamu? Kwa hivyo mimi ile ambayo ningewaomba wenzangu wabunge wote kwamba wachukulie shughuli za bunge na umuhimu ambao unaofaa. Wasiache kuja katika bunge. Kuna wale ambao wanakuja bunge kama wamechelewa, kuna wengine hawaji, wanakuja leo, kesho hawakuji. Kwa hivyo ningewaomba wabunge wenzangu kwamba shughuli za bunge ni za muhimu kwa uendelezi wa taifa. Wakuwa wanazichukulia kimaanani, wakuwa wanakuja bunge kila wakati ili wahusike katika mijadala na kupitisha sheria.
Kwa hivyo inastahili kuwa vipi katika kipindi hiki? Kwa sababu wengi walikuwa na matumaini makubwa na bunge la 12, Mheshimiwa Chule, kwa sababu wanasema kwamba wakati mwingine ukiona ukilemewa afadhali unaondoka. Ndiposa wananasa wanasema wakati mwingine ukiota kama hutaki kushiriki mada fulani unaondoka, jinsi ambavyo waliondoka awali. Na unakumbuka pia mwenyekiti Chebukati alisema kusiwe na mabadiliko ya sheria ambayo yataathiri taratibu zilizopo kwa sasa. Kwa hivyo mwelekeo utakuwa ni upi kuanzia sasa? Kwa sababu mambo ndio haya yashaletwa, walio wengi ndio hao wamesema wapewe. Mwelekeo utakuwa ni upi?
Zubeda, ile kitu najua, ile bunge tuko na watu wengi wamesoma na wanaelewa. Na ile kitu naweza waomba sisi kama tumetumwa na mwananchi tukafanya ile kazi. Tukiingia ile mbunge tusahau mambo ya party sycophant. Ile mambo ya party sycophant inatusumbua kabisa. Mtu akiingia ndani kwa bunge, ukisikia wanasa kuna ule wana consult, ukisikia kwa Jubilee kuna wale wana consult. Mimi nawaomba kama tukiingia pale kwa bunge tushughulikie kazi ya mwananchi. Manake miaka 5 ni ndogo. Wengine hata waliotuchagua hata saizi wanaona miezi 2 ikiwa tumekaa sana tujaenda kufanya kazi. Kama saizi unaona bado tujaanza mambo ya constituency, kuna mijadala mingi sana ya muhimu. Our nurses, nurse wetu bado hawana mshahara. Wako hapo nje ya mbunge, wao wanalia walipwe mshahara, mwingine analia bill ikuwe ya siku moja. Sasa hii ndio ile kitu nalia wa mbunge wetu. Najua tunaweza tofautiana pale ndani kwa bunge, lakini bado kwa ule chama yetu sisi tuko pamoja, lakini tunatofautiana juu ya maoni ya mwananchi. Ile kitu naweza waomba wambunge tu ni tukue kitu moja, tuangalie mwananchi na tuache mambo ya party sycophant na mambo itakuwa sawa.
Naam. Naam, na Wakenya watazidi kufuatilia. Kwa sekunde chache Didmus, nimeulizwa nikuulize hili kama ni la kweli. Kuna mahali ambapo umenukuliwa kwamba umetoa pendekezo ama umetishia kuwasilisha hoja ya kutaka kinara wa NASA Raila Odinga apokonywe pasipoti endapo atazua vurugu kwenye uchaguzi huu. Ni ukweli au si kweli?
Hiyo nilisema, na nilisema kwa sababu nilikuwa nataka viongozi wawajibike kwa matamshi yale ambao wanayatoa, na wale ambao watatoa matamshi ya kueneza chuki na kuleta furugu katika nchi, nikasema basi ule mswada ukuje, pasipoti zao zichukuliwe, ili Kenya ikichomeka tuchomeke sisi wote. Maanake wao wana nafasi ya kubodi ndege kwenda Ulaya kupumzika na familia zao, lakini mwananchi wa kawaida ambaye hana hata nauli ya kutoka katika mji wao ambaye anaishi aende mji mwingine hana. Kwa hivyo nikasema basi pia mambo kama hayo yatendeke na pasipoti zao zichukuliwe, ili Kenya ikichomeka tuchomeke sisi wote kama tuko katika hii nchi.
Umewasilisha hoja bado?
Sijawasilisha, lakini nimeona cheche zilipungua na nikasema labda pengine wameona kuna njia badala ya kufanya mambo yao ya kuenda nje ya nchi isikuwe rahisi, na nimeona kidogo cheche zao zimepungua.
Haya, shukran sana. Amefafanua kile alikuwa akitaka akidhamiria kukifanya. Sasa nadhani kila mmoja amepata jibu. Tumekuwa naye Didmus Barasa ambaye ni mbunge wa Kimilili kupitia chama cha Jubilee na Fabian Chule mbunge wa Kangundo kupitia chama cha Muungano. Shukran sana kwa kuwa nasi kutufafanulia kile ambacho kimefanyika majengo ya bunge hii leo. Muda umekwisha kabisa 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 kabisa.
Asante sana. Kidogo tu pengine kwa sekunde mbili. Kesho niko na vijana wale zaidi ya 900 ambao wanafanya kazi ya NYS, wale ambao walikuwa wanajihusisha na madawa ya mihadarati, kazi hamna. Kwa hivyo kesho na launch ile program ya kazi kwa vijana katika maeneo bunge yangu.
Na
Na kukaribisha uje upeperushe moja kwa moja kule Kimilili.
Nitakuja. Haya, shukran sana, shukran sana kwa huo mwaliko, shukran sana na shukran sana kwa bidii zako pia.
Asante sana.
Nasema shukran za dhati pia kwa kuwa nasi mtazamaji. Tutakuwa tukiendelea na mjadala huu ambao umepamba vichwa vya habari humo nchini, tukitaka kuelewa nini ambacho kitakusudiwa katika majengo ya bunge na athari zake kwa mwananchi. Nimekuwa wako Zubeida Koome. Ali Manzu yuko tayari na taarifa za KTN leo. Kwa heri kwa sasa.